Mambo vipi? Naimani uko sawa, uko poa, uko salama. Ni jambo jema la kumshukuru Mungu ukiona tumekutana hapa, kwa sababu ni sehemu sahihi. Huwa tunakutana hapa karibia kila siku na huwa tunajifunza mambo mengi na kufahamu vitu vingi pia kutokana na aina ya watu ambao tunakuwa tunakutana nao. Siku kadhaa, miezi kadhaa iliyopita, nilikwambia kuna utaratibu fulani tutakuwa tumeuanzisha, utaratibu ambao tutakuwa kuna baadhi ya watu ambao watakuwa wanapita hapa wakitueleza yale ambayo waliyapitia, wakituelimisha, wakitufundisha. Sio wote, ni baadhi. Kwa hiyo baadhi yao tutakuwa tuna utaratibu wa kuwarudia kwa maana ya kuuliza vile vitu ambavyo wewe unataka uvijue kutoka kwao, kwa sababu kuna watu wanakujaga akizungumza vitu vya aina fulani, maswali yanakuwa ni mengi, yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo kwa mfano mtu kama Cosmas Mathias Kanyerere, mtu ambaye amepita hapa pia muda sio mrefu, kwa watu wengi walikuwa wanauliza maswali mengi sana. Sasa tunataka kumrudia kwa maana ya swali lako ambalo wengine mlikuwa mnanitafuta mimi, mnaniuliza, unanitumia message, unanitumia wapi wapi wapi, kama Instagram, kama ni WhatsApp, kama ni Facebook, kama ni SMS ya kawaida unaniuliza. Ni wengi ambao mmeniuliza na mimi ni ngumu kukumbuka maswali yenu yote. Kwa hiyo nikuombe, sehemu rahisi mimi ya kuona maswali yote kuyakumbuka kwa haraka ni hapa chini kwenye comment. Kwa hiyo kwa swali lolote lile ambalo ulikuwa unataka ulijue, ulifahamu kuhusiana na Cosmas Kanyerere, hata kama uliwahi kuniandikia mimi kuna message, kuniandikia WhatsApp, kuniandikia Facebook, kuniandikia SMS ya kawaida, kuniandikia Instagram, kuuliza swali lako kwenye episode zilizopita huko, liweke hapa kwenye hii video ambayo naizungumza hapa, liweke hapo chini, kwa sababu itakuwa ni rahisi, kwa sababu maswali yako ni mengi na unakuta episode pia ziko nyingi. Kwa mfano fikiria episode ya kwanza mpaka ya 20 na kitu, comment zinakuwaga ni nyingi. Kuna mtu mwingine haulizi swali, lakini kuna vitu, kuna mijadala waga inaibuka kule kule kwenye comment na watu tunakuwa tunajadiliana kule. Kwa hiyo kwa sababu kuna episode ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, na kila sehemu, sasa siwezi kujua ni sehemu gani ambako umeuliza swali lako na nikalikumbuka pale. Kwa hiyo swali lako uliulize hapa kwenye hii video, hata kama uliliandika kule, rudia tena kuliuliza hapa. Na tunamzungumzia Cosmas Mathias Kanyerere. Swali lako lolote lile uliza hapa. Pengine pia kuna vitu nilisahau kumuuliza kwa sababu kuna muda mimi nawakilisha yale ambayo pengine ungemuuliza, lakini siwezi kukumbuka yote. Lakini kuna yapo ambayo wewe tu ungependa kufahamu pia, haijalishi ni aina gani, yoyote yale, uwe Mkristo, uwe Muislamu, usiwe na imani, uliza hapo chini, uliza maswali yako yote hapo tuweze kujua. Mimi sababu ndo tunakwenda kukaribia kukutana naye kumuuliza. Kwa maswali yako yote, tuna interview ya mwisho ambayo tutakwenda tutafanya pale, na maswali yako yote atayajibu. Kwa uliza hapo chini.